Naitwa Pastor Charles Moses, niko hapa Likoni Mombasa. Hapa ndipo tuko, maeneo yetu ni Kef. Ukipanda gari ama kupanda pikipiki, unatokea feri, kuna unakuja sehemu maeneo barabara ya kwenda Kenya Navy ama Mtongwe, alafu hapo katikati kuna mahali panaitwa Kef. Hapa ndipo tulipo, hapa Likoni, tuko Mombasa. Tunashukuru Mungu kwa yale ambayo yanafanyika katika madhabahu yake, na tunashukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupatia. Ibada yetu ya leo ni ibada ya Tuesday. Haleluya! Ibada yetu ya leo ni ibada ya Jumanne. Kwa hivyo wewe ambao unatazama, Mungu akubariki sana. Naomba tutu connect na hata hapo ulipo utaguswa. Ni imani yako tuinue, na Mungu atakuinua zaidi na atakubariki. Naomba uamini tu na mimi tunapoenda kusoma neno. Tunapoenda kusoma neno, nataka kuongelea kuhusu nguvu ya kulipa kisasi. Nguvu ya kulipa kisasi. Sema haleluya. Kuna nguvu ya kulipa kisasi. Vitu hazifanyiki tu, bali zinasababishwa zifanyike. Haleluya. Zinasababishwa zifanyike, hazifanyiki zenyewe. Ukifunga mlango na uondoke, hiyo mlango ambao umefunga itakungoja wewe mpaka urudi ndio ifungue tena. Sema haleluya. Haiwezi kujifungua, na ikijifungua mambo ni mawili. Aidha kuna mtu amekuja akaivunja ikafunguka bila wewe kujua. Sema haleluya. Na hao ndio tunaita waizi. Sasa vitu hazifanyiki tu, bali zinasababishwa zifanyike. Sema haleluya. Mambo yakitokea kwa familia ya mtu, kuna watu ama kuna mtu alisababisha mambo hayo yatokee. Sema haleluya. Kuna mtu alisababisha yatokee, na kuna watu labda walisababisha yakatokea mambo kama hayo ambayo unaona kwa familia yako. Tupigeni Yesu Kristo makofi mazuri. Kwa hivyo vitu havifanyiki tu, bali zinasababishwa zifanyike. Sema kile haijafanyika nitaisababisha ifanyike. Sema kile haijafanyika nitaisababisha ifanyike. Sema kwa maisha yangu, sema kwa familia yangu, nitaisababisha ifanyike. Kile haijafanyika nitasababisha ifanyike kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana Kristo ametupatia mamlaka, ametupatia uwezo ndio tusababishe vitu zifanyike. Haleluya. Ametupa mamlaka, ametupa uwezo ndio tuweze kusababisha vitu kufanyika katika maisha yetu. Ndio maana imeandikwa kwamba tazama, nimewapa amri, nimewapatia uwezo wa kukanyaga nge na nyoka. Sema haleluya. Ndio tusababishe mambo yaweze kufanyika. Akasema kazi nimeimaliza. Kwa nini alisema kazi amemaliza? Kwa sababu alitukabidhi mamlaka, alitukabidhi uweza. Na kuombea mchana wa leo ya kwamba chochote hakifanyiki leo kitafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Chochote hakijatokea tunaisababisha itokee, tunaisababisha ifanyike, tunaisababisha itokee, tunaisababisha ifanyike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa biashara yako tunaisababisha itokee, tunaisababisha ifanyike. Hata kwa ndoa yako, chochote ambacho hakifanyike, tunakuombea mchana wa leo, tunaisababisha kitokee, tunasababisha kifanyike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa mamlaka Kristo ameweka juu yangu, na kwa mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, chochote hakiendi sawa kwa maisha yako leo tunaisababisha kiende sawa kwa maisha yako, kiende sawa kwa biashara, kiende sawa kwa ndoa, kiende sawa kwa familia, kwa sababu mamlaka tunayo, uweza tunayo, tumekabidhiwa na Kristo, na Tunatumia mamlaka ya juu ambaye aliyetuita ni mwaminifu. Ninajua mbingu naitumikia ya kwamba ni mwaminifu. Akisema ndio, hakuna anayeweza kupinga. Akisema hapana, hakuna anayeweza kupinga. Na leo atasema hapana kwa maadui zako, atasema hapana kwa maadui zako, atasema hapana. Hamtamroga tena, hamtamtesa tena, hamtamhangaisha tena, sema ifanyike. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa 14 nasema hivi, akasema, ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani. Huyu ni Solomon. Solomoni ni mwana wa Daudi, sema haleluya. Na Solomoni alikuwa anamjengea Mungu nyumba, sema amen. Ile nyumba iliyeshinda baba yake kujenga, sema haleluya. Sasa mtoto ndiye amekuja ili aisababishe kile kilishinda baba kufanya aifanye, sema haleluya. Solomoni ni mtoto wa Daudi, na Daudi alishuhudia rohoni mwake kumjengea Mungu nyumba, sema haleluya, kujenga nyumba ya ibada, lakini akashindwa, sema haleluya, akashindwa kuifanya. Sasa akazaa mtoto, sema haleluya. Baba ameshindwa, sema haleluya. Sasa mtoto wake anakuja kusababisha kile kilimshinda baba kufanyika, sema haleluya. Na kuombea kile kilishinda baba yako, wewe hakitakushinda. Sababisha ifanyike, sababisha ifanyike, sababisha ifanyike. Sema kile kimeshinda baba yangu, mimi haitanishinda. Sema kile kimeshinda baba yangu, kile baba yangu hakufanya, sema mimi nitaisababisha ifanyike. Sema naisababisha ifanyike, naisababisha ifanyike, naisababisha ifanyike, naisababisha ifanyike. Sema chochote kilizuia baba yangu, sema chochote kilishinda baba, mimi hakinishindi. Sema navaa mamlaka, navaa uweza, navaa nguvu, nasababisha itokee kwa familia yangu. Sema ni mimi Bwana amenichagua. Sema ni mimi Bwana ameniteua. Sema ni mimi nimechaguliwa kwa hii familia ili nisababishe yale mambo ilishinda watu kufanya kwa familia yangu. Leo ni mimi nimechaguliwa ili afanyike. Sema amen. Sasa baba alishindwa kujenga. Maandiko inasema kwa sababu ya maadui na vita za kila upande. Sasa leo mtoto amezaliwa katika hii nyumba. Sema haleluya. Kile kilishinda baba kufanya, mtoto akapokea roho ya kuifanya. Na kuombea upokee roho ya kufanya kile baba alishindwa kufanya. Hiyo roho ikuvae. Sema amen. Hata baba, hata wewe mzazi wako kuna vitu anatamani, lakini kuna maroho imemzuia asiweze kuyafanya. Sema haleluya. Kuna vitu zimempinga asiweze kuzifanya, lakini wewe mtoto, sema haleluya, kuna roho itakuvaa ya kushinda zile maroho iliyoshinda mama yako. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sasa Solomoni sasa ameshajenga nyumba, sasa anaiweka wakfu. Sema amen. Anadedicate nyumba. Na this week is a week of dedication. Sema haleluya. Sasa anaweka wakfu nyumba ambaye baba yake alitamani kujenga akashindwa kujenga. Sema amen. Sasa ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa 14, anamtukuza Mungu kwa kumpatia uwezo ya kufanya kile ambacho babake alishindwa kufanya. Na wewe pokea uwezo ya kufanya.
Haleluya. Sema napokea uwezo. Ndio maana akasema, e Bwana, hakuna Mungu kama wewe mbinguni na duniani. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe mbinguni na duniani. Sasa anaifanya, anaidedicate nyumba ambayo ilishinda baba kujenga. Sema haleluya. Baba alitamani ndio kufanya, lakini kuna upinzani. Sema haleluya. Kuna upinzani ilimzuia kufanya. Kuna vitu vilimpinga baba. Sema amen. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu umezaliwa. Sema haleluya. Umezaliwa. Labda baba alijua akifanya uganga yatafanya kile anataka kufanya. Sema haleluya. Lakini hakuweza kufanya. Lakini wewe leo unamjua Kristo. Tupokee uwezo wa kufanya haya mambo. Pokea uwezo wa kufanya mambo haya. Haleluya. Akamsifu Mungu kwa kumpatia uwezo ya kwamba Mungu, akasema Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani. Haleluya. Ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako. Mungu ushika maagano. Mwambie jirani, Mungu ushikanga maagano. Mwambie jirani, Mungu ushika maagano. Yale mambo uliagana na Mungu kufanya. Sema haleluya. Na ndio vizuri kufanya maagano na Mungu kuliko kufanya maagano na shetani. Agano iko na nguvu. Sema haleluya. Agano iko na nguvu. Agano iko na uwezo. Haleluya. Agano iko na nguvu. Sasa Mungu anaelewa nguvu ya maagano. Sasa alifanya maagano na Daudi. Sema haleluya. Na hii agano inakuja kutimizwa na mtoto wake. Na ndio maana leo kuna familia nyingi wazee walifanya maagano na miungu ya dunia. Sema haleluya. Sasa haya miungu yanataka hawa watoto waendelee kufanya haya maagano. Ndio maana unakuta kuna vita vingi katika familia. Sema haleluya. Kwa sababu baba alifanya maagano na shetani. Sasa shetani anataka haya maagano yaendelee. Kwa hivyo Mungu pia ni Mungu anayeshika maagano. Sema haleluya. Sasa alifanya maagano na Daudi. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wewe ushikae maagano na rehema. Sasa rehema ya Mungu ndio huwa inatusaidia. Sema amen. Si ati sisi ni wema. Amen. Si ati sisi ni wazuri, lakini rehema za Mungu ndio huwa inatusaidia. Sema haleluya.
Si rehema ya Mungu ikusaidie. Nakuombea rehema ya Mungu ikusaidie. Rehema ya Mungu ikusaidie. Rehema ya Mungu ikusaidie. Rehema ya Mungu ikusaidie. Na kuombea msaada wa Bwana. Bwana akusaidie uweze kufanya kile ambacho hata babako alitamani kufanya lakini hakuweza kufanya. Pokea nguvu na neema ya kufanya mambo haya. Pokea nguvu na neema ya kufanya mambo haya. Pokea nguvu na neema ya kuingiza gari kwenu. Pokea nguvu na neema ya kujenga ghorofa. Pokea nguvu na neema ya kufunga mifugo, ya kujenga manyumba. Na kuombea mchana wa leo, hiyo neema ikuangukie. Rehema ya Baba ikuangukie. Rehema ya Mungu ikuangukie. Rehema ya Mungu ikushukie. Rehema ya Baba ikushukie. Pokea nguvu na neema. Pokea neema. Roho wa Bwana awe juu yako. Roho yenye kusababisha vitu kufanyika ipokee kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndio maombi yangu. Pokea hiyo
in Jesus mighty name. Hallelujah. Akamtukuza Mungu kwa kuwa Mungu alimrehemu. Sema haleluya. Ni rehema tu, kwa sababu haujui ni ibada gani Mungu alifanya, wao wazazi walifanya. Wafalme wa Pili 13 mstari wa 10. Sikia hii pia. Katika mwaka wa 37 wa Yoashi mfalme wa Yuda, Yoashi mwana wa Yoashi, Yoazia alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria, akatawala miaka 16. Akafanya
Yaliyo maovu machoni pa Bwana. Umesikia? Akayaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambaye kwa hayo aliwakosesha Israeli. Haleluya. Huyu ni mfalme, sema haleluya. Na huyu mfalme alipewa ufalme na Mungu, lakini hakufanya vile Mungu alikuwa anataka. Sema haleluya. Yeye aliacha ibada. Sema haleluya. Zile ibada za sanamu iliyokuwa inafanyika Israeli aliziacha. Haleluya. Hakuzitekeleza. Pigie Bwana makofi mazuri. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yeroboamu, na Yeroboamu kazi yake ilikuwa ni kuinua madhabahu ya miungu. Sema haleluya. Sasa huyo mfalme alipopata utawala hakuyashughulikia. Maandiko yanasema akafanya mabaya machoni pa Mungu. Haleluya. Kwa sababu aliwakosesha Israeli. Mtu mmoja tu anaweza kosesha watu katika familia yako kwa kuleta misanamu katika hiyo boma, kwa kutafuta msaada, kwa sababu watu wanaendanga kwa waganga kwa kutafuta msaada. Sema haleluya. Sasa kuna kitu kinawaingia, wanaenda ili watafute msaada, tutasaidika vipi? Wacha tuite babu fulani, wanachinja, kumbe ndio wanainua madhabahu ya shetani kwa ile familia. Haleluya. Sauli ni mfalme, lakini aliacha zile ibada, akasema endelee tu na ibada kama babangu alikuwa anayafanya, hata mimi wacha niyafanye. Lakini huyu alikuja akazaa mtoto. Sema haleluya. Huyu pia alizaa mtoto, lakini mtoto akawa kinyume na ibada ya baba yake. Sema haleluya. Yeye akasema sitaabudu miungu. Haleluya. Nitaharibu madhabahu ya baba yangu. Haleluya. Akasema moyoni mwake na akampendeza Bwana. Unaposoma verse 14, aka revenge. Sema nguvu ya kurevenge. Sema nguvu ya kurevenge. Haleluya. Sema nguvu ya kurevenge. Sema Baba, nipe hiyo nguvu, kwa sababu kuna maroho inazuiaga baraka kuingia katika familia, kwa familia. Sema amen. Inazuia, inasema hapa tumesema hakutaingia kitu fulani, tumesema hakutaolewa mtu, tumesema hakutajenga mtu, tumesema hakutafanikiwa mtu. Sasa hayo maroho yanapinga watu. Sema haleluya. Second Kings 13 verse 12. Basi mambo yote ya Yoashi yaliyesalia na yote aliyefanya na shujaa wake alipoagania na Amazia mfalme wa Yuda, je, haikuandikwa katika kitabu cha Tohara wa wafalme wa Israeli? Yaani huyu baba alifanya vibaya mpaka jina lake likafutwa. Haleluya. Mpaka majina yake yakafutika, hakuandikwa kwa yale mambo alifanya, hakuacha legacy. Sema haleluya. Aliacha legacy ya mambo mabaya, hakuacha legacy ya mambo mazuri. Sema haleluya. Legacy ya mambo mabaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Tutaruka verse 14. Basi Elisha alikuwa amekwisha ameshikwa na ugonjwa wake uliyemuua. Haleluya. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka kumtazama, akamlilia mbele yake, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli. Haleluya. Na wapanda farasi. Elisha akamwambia, tua uta na mishale. Naye akatoa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake Elisha. Haleluya. Angalia vile watu wanapokeanga neema ya kushinda. Huyu ni mfalme ameenda kwa Elisha, na Elisha ni nabii. Haleluya. Na Elisha ni mgonjwa. Maandiko yanasema na hiyo ugonjwa ndio ilikuja kumchukua Elisha. Sema haleluya. Sasa mfalme akakuja, mfalme wa Israeli. Elisha akamwambia, nataka nikupatie ushindi dhidi ya maadui zako hata kama nakufa. Sema haleluya. Lakini nataka nikupatie ushindi dhidi ya maadui zako. Chukua mishale, chukua uta. Ndio maana nikakwambia vitu vinasababishwa kufanyika, haupati tu ushindi, lazima kuna mtu atakupatia ushindi. Ukiona mtu ameshinda, haleluya, fuatilia historia yake ya maisha yake ya kiroho. Sema haleluya. Angalia maisha yake ya kiroho, kwa sababu mambo haya ni mambo ya rohoni. Sema haleluya. Na ukiona mtu ameshindwa, haleluya, angalia pia maisha yake ya rohoni. Elisha akamwambia, nataka nikupatie ushindi dhidi ya maadui zako, chukua mishale na chukua uta. Haleluya. Akachukua, akasema weka mikono yako kwa uta. Akaweka. Huyu ni mfalme, na huyu mfalme ako na vita, haleluya, dhidi ya maadui zako. Akachukua na akaweka mkono moja, haleluya, juu ya Elisha, na akaweka mkono moja kwa uta. Sema haleluya. Yaani anapokea divine, inaitwa divine impartation ya kiroho, kwa sababu Elisha alishinda mambo ya kiroho. Kinachosababisha watu washindwe ni mapepo, na kinachosababisha watu washinde ni Roho Mtakatifu. Sema haleluya.
Na kuombea upokee ushindi. Pokea ushindi, ushindi kwa maisha yako, ushindi kwa maisha yako. Waliyepanga kukua hawatakuweza, nasema hawatakuweza. Pokea impartation ya kiroho, impartation ya kiroho, na kujaza nguvu ya kiroho, na kujaza nguvu ya kiroho. Pokea impartation ya kiroho, na kuombea impartation ya kiroho, na kuombea impartation ya kiroho. Kilichoshinda watu wenu, wewe haitakushinda. Na kuombea haitakushinda. Kama hawakuolewa, wewe utaolewa. Kama waoi, wewe utaoa. Kama wazai, wewe utazaa. Kama watajirike, wewe utajirike. Pokea impartation ya kiroho, na kuombea impartation ya kiroho, impartation ya kiroho, impartation ya kiroho, ujazo wa kiroho, nguvu ya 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 kiroho. Hiyo madhabahu tunaivunja, madhabahu inayosababisha watu washindwe kwa hii familia, kwa mamlaka ya kiroho leo tunaiangusha, tunaivunja, tunaibomoa kila ngome iliyoinuliwa kwa hii familia, tunavunja, tunabomoa, tunaharibu kila ngome iliyoinuliwa kwa hii familia inayosababisha watu washindwe, tunaiangusha. Sema tunaangusha, sema angushwa, sema vunjika, sema haribika. In the mighty name of Jesus.
Haleluya. Huyu ni mfalme aliyeelewa mambo ya kiroho, lakini kuna mfalme hapa juu mstari wa 10 hakuelewa mambo ya kiroho. Huyu mfalme anajua Elisha anakufa. Sema haleluya. Lakini japo ni mgonjwa, haleluya, kuna kitu changu ako nacho. Amen. Kuna ushindi wangu ako nacho, ijapo Elisha ni mgonjwa, ako na kitu changu. Tunafanyaje sasa? Ikabidi aende ake mikono, impartation. Sema haleluya. Tuendelee kusoma. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Unataka kufanya biashara, make sure biashara yako imewekelewa mikono na mtumishi wa Mungu, kwa sababu mambo haya Ya rohoni, sio ya mwilini. Sema amen. Damu ya Yesu ilimwagika physical. Yesu alichapwa, damu ikamwagika. Lakini ukisoma Ufunuo, maandiko yanasema na mwanakondoo aliyechinjwa amebeba damu kwenye bakuli. Damu iliendaje mbinguni? Sema amen.
Haya mambo yanafanyika rohoni, haleluya, ndiyo yafanyike mwilini.
Sema haleluya.
Elisha akaweka
Mkono juu ya mfalme ili mfalme ashinde. Sasa lazima uelewe maisha ya roho. Haleluya. Lazima uelewe. Weka mikono juu ya mfalme. Sema amen. Verse 16. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Yaani tu mfalme apate ushindi. Lakini mgonjwa, lakini mkono wa nabii iko na mamlaka. Sema amen. Ndio maana Yesu anasema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa na watapona. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Mkono wa nabii iko na ushindi, ndio maana amechukua mkono wake akaweka kwa mkono wa mfalme ili mfalme tu apokee ushindi. Pigia Yesu makofi mazuri. Ili mfalme tu apokee nini? Ushindi. Usiende bila wewe, usifanye kama wewe. Sema haleluya.
Watu hufanya kama wao. Usiende peke yako, tembea na roho Ukitembea na roho ya nabii,
ya nabii. haleluya, utashinda,
utasafiri urudi. Hata kama walikutegea jana, lakini utaponyoka kwa mikono yao, utaponyoka kwa mitego yao, utaponyoka kwa mikono yao, utaponyoka kwa mitego yao, kwa sababu sio wewe, kuna kile kinakupatia ushindi. Haleluya!
Watu walipatiani ushindi, watu hupewa ushindi. Sema haleluya. Sema inawezekana. Ukiona mtu anashindia hapa, niliwaambia hapa, mliona ushuhuda ya Sunday. Amen. Bwana asifiwe. Wale wanaenda kwa uchawi, mtoto asitoke gerezani, na mama amekimbia kwa nabii. Sema amen. Inakujaga na mishale, unasikia tu imekudunga tayari. Wewe utaona katika ndoto kuna vitu vinaharibika haribika, kumbe ni mishale imetumwa. Hata maadui tumananga mishale. Sema amen. Sasa Elisha akamwambia hiyo ni mishale ya Bwana, hiyo mishale uliyetupa ni ya Bwana. Sema amen.
Na hiyo mishale ni ya Mungu,
inaenda kwa maadui, inaenda kuangamiza. Mishale waka tunatupa inaendanga kwa maadui, haiendangi.
Haleluya. Sema nikitupa inaenda kwa maadui. Nasema tukitupa inaenda kwa maadui. Sema kwa jina la Yesu Kristo, naachilia mishale. Sema tunatupa mishale, tunatupa mishale, tunatupa mishale, tunatupa mishale. Sema mishale.
Wajua kuna mtu amekushikilia. Haleluya. Tulimsikia testimony. Picha ikapatikana kwa nguo za mtoto na hajui ilifikaje kwa gereza na mtu yuko huku nje. Mishale, sema mishale.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Haleluya. Naam, mishale wa kushinda Shamu. Hiyo ni mishale ya kwanza. Mishale
ya kushinda Washamu, yani jeshi la Washamu.
Haleluya. Hiyo mishale ambayo mfalme umetupa ni mishale ya kushinda Shamu.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo vitu zinasababishwa zitokee, ama haleluya, hazifanyikani zenyewe. Mwambie jirani, hazifanyikani zenyewe. Haleluya. Ukiona kimetokea, kuna mtu amesababisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiona mazuri, kuna mtu amesababisha mazuri yapatikane. Ukiona mabaya, kuna mtu amesababisha mabaya yatokee. Na ndio maana kuna ndoto. Biblia inasema na hakuna kitu kinaweza fanyika pasipo Bwana kueleza watumishi wake. Sema haleluya. Bwana apewe sifa. Elisha anasababisha huyu mfalme ashinde jeshi.
Ashinde falme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema inawezekana. Sema Baba, nipe ushindi. Nipe ushindi. Nipatie ushindi. Nipatie ushindi. Haleluya. Sasa mishale ya kwanza iliyotupwa ilikuwa ni mshale wa kushinda Shamu. Haleluya. Kwa maana utawapiga Washamu katika Afeki. Nabii anatabiri, nabii wanga haendi vitani, lakini maneno yake inaheshimiwa. Ukinenewa na nabii, maneno yake inaheshimika katika ulimwengu wa roho. Sema haleluya. Sauti ya nabii wa kweli lazima iheshimike. Chochote ataongea kwako kitatokea. Na ndio maana watu hukimbilianga manabii kwa sababu wako na authority katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya. Nabii wako na authority kwa ulimwengu wa roho. Tupigie Yesu makofi mazuri. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema e Bwana, nipatie nguvu ya kushinda kile alishinda, kile kilimshinda baba yangu. Sema e Bwana, nipatie uwezo, nipatie neema, nipatie neema, nipatie neema. Simama kwa miguu yako sasa. Nataka tuombe. Haleluya. Tuweze kushinda.
Sema na haribu, sema na bomoa, sema na vunja kila ibada iliyofanyika kwa hii familia, ibada za sanamu, sema na vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho, sema kila ibada ya kisanamu iliyofanyika kwa hii familia, sema nimeokoka, natumia nafasi ya wokovu, natumia nafasi ya wokovu. Naombea familia yangu, naombea boma yangu, naombea boma yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila madhabahu, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uchawi, sema vunjika, sema vunjika. Anza kuvunja, omba ukivunja, omba ukivunja, rakatabosha entazapakoria bazoka, omba ukivunja, vunja, vunja vitu vinasababisha kufanyika, hazifanyikani zenyewe, vinasababisha kufanyika, lazima zivunjike. Chochote kimeinuliwa kwa familia yangu, chochote kimeinuliwa kwa boma letu, chochote kimeinuliwa kwa anga ya huduma yangu, lazima kivunjike. Kwa anga ya biashara, kwa anga ya biashara, roho ya kunifilisi lazima ivunjike. Omba tu inavunjika. Tunaharibu leo kila roho ya kukataliwa, tunaharibu kukataliwa, tunaharibu kukataliwa, roho ya kukataliwa inaharibika leo in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Father, we pray, Father, we call upon your name, kwa jina la Yesu Kristo. Watu waombe tu, inafanyika. Tunafukuza kukataliwa, tunafukuza roho yoyote inasababisha tusipokee baraka zetu, tunazikemea hizo maroho, ziondoke haraka, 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 in Jesus' mighty name, ziondoke haraka. Every power, every demonic power, satanic power, chochea tu vile unachochea, kila kitu kinafanyika. Endelea tu kuomba kwa ibada ya Jumanne, watu wanabarikiwa. Lazima baraka tuzione. Hatutaokoka na tuteseke, hatutaokoka na tuhangaike, hatutaokoka na tuteseke. In the name of Jesus. Bwana, into my ministry, kwa kizazi changu, vijana wafunguliwe, wamama wafunguliwe, wazee wafunguliwe, kwa kizazi changu Baba nawakomboa, nakomboa mji huu, nafungua territories, nafungua territories in the name of Jesus. Tunafungua Likoni, hata Maganda, Ribaganda, Shamaganda, Raba, Ribaganda, Emazandaria, Elabazukaba,
Your